Nashukuru Mungu kwa sababu ya kuniumba na kuweka ulimi ndani yangu. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 hapo mstari wa kwanza ukiteremka, utapata jinsi ambavyo ulimi umezungumziwa zaidi. Na ulimi ni kiungo kidogo katika mwili, lakini unaweza ukakufanya ukawa na furaha ama ukawa na majuto baadaye. Na kwa ajili ya hiyo, nilipokuwa nikisoma mahali hapa, nilipatwa na msukumo wa kutengeneza shairi juu ya ulimi. Ukiangalia vile mstari kifungu hiyo ya 3 mstari wa 2 nasema kwamba mtu asiyejikwaa katika kunena huyo ni mtu mkamilifu. Na hivyo niko na shairi juu ya ulimi. Karibuni. Furaha ninayo kwa kuniumba Mwokozi ndani yangu ukaweka kiungo ulimi. Asante Mungu sababu ya ulimi, kupitia kiungo ulimi baraka ninaomba. Ulimi, ulimi, ulimi kiungo kidogo ndugu yangu, kupitia kiungo ulimi wengi ukosa baraka. Ndugu yangu, nakusihi uchunge ulimi wako kupitia kiungo ulimi baraka ninaomba. Wakati hauna furaha, unabudi kusema mabaya. Ndugu yangu, wakati wako uchague leo hii kupitia kwa ulimi baraka au lahana, kupitia kiungo ulimi baraka ninaomba. Ndugu yangu, ya kupasa kuweka kidhibiti mwendo, kidhibiti mwendo kwa ulimi isijepatwa na lahana, kidharau, ndugu yangu, majuto baadaye, kupitia kiungo ulimi baraka ninaomba. Labda unauliza, tawekaje speed governor? Jibu lake tapata kwa Biblia, neno la Mungu. Kitabu ni Yakobo sura yake ni ya 3, kupitia kiungo ulimi baraka ninaomba. Asanteni.